Unajua si jambo dogo. Najaribu kuangalia kwa ngazi ya familia, kuanzia kwa wazazi na nini, ngazi ya familia.
No.
Baada ya kuwa ulivyo sasa hivi na muonekano huo na nini, wazazi walipokeaje? Lakini pia mtoto wa kike si kawaida, sio desturi kwa ya Tanzania kuona mtoto wa kike anajihusisha na mazoezi ya misuli hivi. Nyumbani waliipokeaje?
Mi familia yangu inanisapoti.
Okay.
Yeah, inanisapoti kwa hichi ninachokifanya. Toka niko mdogo mi ni mtu wa sports.
Okay.
Yes.
Oh.
Wananisapoti sana.
Kwa ilikuwa jambo zito wala nini?
Ah, haishtui. Wale ni wazazi wangu, kwani washtui?
Aishtu.
Wazazi wana support, lakini tunafahamu kwa tamaduni zetu za Kiafrika Afrika mtaani na nini, maeneo ambayo umekuwa makuzi yako, kitaa nacho pia kinasemaje yani?
Oya oya. Oya oya sana yani.
Na.
Unajua nimelelewa Chuga. Kwa hiyo washikaji nilikuwa nafanya nao mazoezi mi oya oya tu.
Okay.
Yaani hawashangai wala nini.
Okay. Ilikuwa safi baridi tu.
Ilikuwa barida tu.
Kwa huku juu tu sisi ndo tumekuwa kama vitu vipya.
Sisi mna.
Ah, so.
Nimeona kwenye mitandao ya kijamii kuna video ya mdada mmoja inasambaa akidai kwamba unadanganya, wewe sio mwanamke, wewe ni mwanaume na umembebesha ujauzito na vitu kama hivyo.
Yeah.
Niliona tu kwenye pita pita zangu. Najua hata wewe pia umekutana nayo hiyo.
Yeah, nimeiona.
Yes, ile video kwanza ina ukweli kiasi gani?
Halo, huyo manzi kazingua ujue. We, amezingua vibaya. Yaani simjui hata sijui kumuona.
Unamfahamu?
Nimemuona kwenye mitandao tu.
Ha?
Naona labda atakuwa anataka kuselekea dashboard. Au sio bana?
Inawezekana. Kaona kama mbona kama mwendo.
Kaona hapana, huyu wacha nimmilikishe huyu.
Ah, amezingua.
Ila ngoja tusikilize kwanza, uweze jua.
Sikia, amezingua sana. Mimi simjui na sijawahi kukutana naye wala sijawahi kumuona pahala popote.
Amezingua. Okay.
Amezingua.
Unajua hata sauti inavyotoka ni sauti ya mazoezi pia.
Ni ngumu.
Unajua kimazoezi akikukubali ina maana unakuwa kabisa.
Hormone change behavior chemistry. Yeah.
Shida udokta umeanza lini naye bwana? Wewe udokta wa mambo ya kujua uliona umeanza lini?
Uje na mwangalia Samio. Kuna kitu nakumbuka nacheka.
Unakumbuka nini sasa?
Nakumbuka siku ya kwanza tunaona clip ya Loveness. Na hisi ulinileta shida. Angalia video mimi nikaangalia. Hata mimi kiukweli hata alivyokuja alivyokuwa anazungumza hapa, alivyoingia hapa studio, nimetuma message hapa na Ayani kutoka Mbweni akaniambia huyu ndo Loveness anaongea. Yaani ukimsikia na unavyomuona physically alivyo.
Yeah.
Ese mtu punch kweli. Lakini ndo hivyo mtoto wa kike Loveness.
Yeah, ni kweli. Loveness, wewe kwenye kutonesha misuli zaidi ndio ubebezi huko. Lakini tunaona sasa hivi kwenye upande wa boxing, masumbwi naona kina dada wamechangamka kweli kule na imeonekana kama ni biashara nzuri sana.
Ndio.
Vipi? Unafikiria kuzama?
Huwezi jua. Acha kwanza tufanye chini nilichokianzisha kwanza. Kikishasimama, na nikapata wanawake wengine wakajihusisha na swala zima la bodybuilding, ualimu.
Yeah. Yeah.
Alafu acha nikwambie kitu kimoja. Sio lazima mwanamke afanye mazoezi awe kama mimi.
Yeah, yeah.
Akiwa na afya yake nzuri tu, Akiwa ameshiba, yani ana afya yake nzuri, ana nguvu. Hiyo ni hela ujue.
Yeah.
Kwa sababu kuna kitu kimoja kinaitwa weight lifter. Kutoa chuma chini na kusimama nayo, hiyo ni hela. Wewe umeweza, wewe umeshindwa, wewe umeshindwa, ushachukua tayari.
Okay.
Kwa hiyo sio lazima mtu awe na maso kama mimi.
Mimi mfano.
Mimi nimependa ndio maana niko hivi.
Kwa hiyo hii kumbe wewe umejitengeneza, si kwamba umezaliwa ukiwa na weight hiyo na nini.
Hapana, hapana.
Umejitengeneza.
Kwenye swala zima la uvaaji niko kuanzia ni mdogo. Ni hivi nilivyo, ndio nilivyo.
Okay.
Na company za maboys ndio hivi nilivyo.
Ndio.
Yeah.
Sawa. Na football nimeanza kwenye football pia.
Okay.
Nimecheza football enzi hizo ilikuwa ilipi bana. Tulikuwa tunacheza football lakini ni kwa passion tu, tunashinda, tuna furahi lakini ilikuwa ilipi. Sasa mimi nikaamua kuingia kwenye swala zima la ubebaji vyuma. Hakuna mtu yote aliyenishawishi. Acha nikwambie.
Ni wewe mwenyewe.
Okay.
Imekuja automatic tu. Kwa nini sihamie upande huu?
Okay.
Okay.
Yes, yes.
Na
Kwa hiyo siku ukiingia kwenye sketi mwenyewe unajisikiaje? Unakuwa comfortable au unakuwa kama vile unajihisi uko sawa hivi?
Siko comfortable kabisa.
kwenye kabati lako hamna nguo yoyote ya kike?
Siwezi kukuficha. Azi, hamna.
Hivi unafahamu kwamba kuna nguo inaitwa kijola?
Aje, ndio unazifahamu.
Okay.
Lakini unazisikia kwenye bomba tu.
Mimi naona tu, yeah, sijai kuvaa.
Okay. Nataka siku kining'inize bwana. Yaani sitaki mimi na nini.
Lakini hata kama labda sio aina ya nguo ambazo unapenda kuvaa, lakini imani yangu inaniambia kwamba ni nguo za kike na wewe ni mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutegemee siku moja unaweza ukavaa kijola.
Kwa sababu kuna hadi wanaume naona wakichekesha, wengine
Sidhani kama.
Wanavaa.
wanavaa na nini. Kwa hiyo sasa wewe ambaye ni mwanamke kabisa unazungumziaje?
Bro, naweza nikafa hata kabla ya siku zangu.
Nini kikuue sasa?
Sheila.
Anaweza kufa wala.
Kwa nini
Kwa nini?
Sasa kama hivi tu kwenye mitandao watu hawaamini. Sasa imetokea nimevaa nime cross hapo inakuwaje?
Na hili swala la watu kutoamini kwamba huyu ni Loveness mwanamke sijalielewa.
Yaani mwenyewe nashangaa,
Sasa yeah.
Kwa nini usiamini yeye?
sielewi kwa nini.
Ni kwa sababu labda haujinasibishi kabisa na huo ukike, ndio maana watu wanaona kama haiwezekani. Labda wangeona kuna vitu fulani vyenye vile viashiria vya ukike
Viashiria.
Yeah.
wangeweza kukubali. Tukikuwekea singeli labda umwage mauno, inawezekana tukapata.
Haiwezi.
Kwa nini vitu kama hivyo ambavyo viko soft wewe?
Haiwezekani.
Na nikwambie tu Fido na Samio, sio kwamba watu hawaamini.
Haiwezekani.
Kiukweli hata mimi hapa ndani bado jua naongea punch anavyoongea na mimi mwenyewe bado kiukweli nisiwe muongo bwana Loveness.
Bas leo
Siamini.
Sio bwana Loveness, be Loveness.
Be Loveness.
alafu leo tutafanya aerobic na kidogo tuonyeshe inavyokuwa, eh?
Yeah.
Na sio mbaya, tutapata nafasi tutaka singeli tutafanya na nini. Lakini kuna majina waga watu yanazukaga kutokana na vile unavyojihusisha au unavyoonekana. Ushakupita sehemu kaitwa jike dume?
Mpaka leo. Yaani mpaka leo ya majina, hilo jina linanikera sana bro.
Oh.
Yaani linanisumbua sana. Yaani kwa nini mtu ananiita hivyo yani? Yeah. Of course mimi sio hela kila mtu anipende sawa, naelewa, lakini sio poa. Sio poa.
Ishafikia stage ukamwangalia hivi ukasema mtu labda akakuapproach au whatever case, mtu akakuzingua ukasema huyu nitakuja kumchana, huyu mtu mdogo. Yani mwanaume kweli kajaa, lakini unaona kwa kumwangalia unajisikia kabisa kama unaweza kupima naye kwa sababu ya fiziki yako.
Inatokea. Inatokea, lakini mimi sijawahi kufanya ugomvi. Tunaweza tukajibizana tu hivi afu nikaondoka, lakini sijawahi kufight kabisa ile ile.
Na kwa nini watu wanaamini watu wa mazoezi ni watu ambao wanaweza kufanya ugomvi muda wote?
Hatu
Sasa swali lingine la mwisho, actually maswali ni mengi, sio la mwisho ila na kwa upande huo. Ikitokea mtu ametokea anataka kukuoa, iko fresh.
tayari na mtu bro.
Una mtu eh?
Nafasi ishajaa.
Sawa. Sasa najiuliza mkiwa ndani katika mahusiano, in case kuna mahaba ya kike like you know baby, au anapata tu pichi hiyo hiyo tu kama baridi maji yale pale. Kuna ule usoft utapatikana kweli?
Bro, angalia watu design yetu sisi. Adimu sana. Asikwambie mtu.
Wanakuwa real, mpenzi wa peke yako
Hatari.
Na una
Hatuna
Kwa naye
mambo.
hatu pretend bro, hatu pretend sisi.
unalia vizuri tu.
Tunaishi jinsi tunavyoishi, jinsi
Unalia vizuri.
Una mambo.
unavyoniona hivi eh. Naishi jinsi ninavyoishi. Yeye mwenyewe ndo anajua.
Wamo yani.
Yeye.
Chumbani kumenoga.
Unalia yani. Yani sio hivyo
Unanungunika.
Hivi una matatizo gani?
maana yangu. Yani kwa mfano
Alafu Fido wewe unamtoa nje huyu.
no, mwacha na huyu ndio tuko naye. Yani ikitokea kuna mahaba fulani yale tena kwa baby mimi ndo
Ndio hicho.
Bro,
mimi yani ile au hiyo haipo.
Moyo wa kike.
alichonipendea mimi sio hicho sasa.
Oh.
Okay.
Utofauti ndo huo sasa.
Yeah.
Loveness.
Kwa hiyo nenda kigumu wewe leo njoo.
Loveness.
Bari.
Wewe njoo hapa baridi.
Sio kiivo, lakini yeye mwenyewe atakuja kuambia siku moja.
Nani walopata hilo shavu?
Mimi ndo natamani kumfahamu.
Nani walopata hilo shavu?
Ipo siku mtamjua.
Loveness kama anatutupa.
Yaani mimi picha ambayo naipata ule wakati ambao Loveness unajua naye pia ni binadamu.
Hata shemeji hatumjui.
Unaona kama mwanamke kuna wakati hisia anakuwa nazo, unaona bana, anakuwa na kuna wakati anatamani kushiriki mapenzi na mwenzi wake.
Na.
Unaona hizo nyakati zinakuwepo. Kwa hiyo Love anamcheki mwenzi wake, bana mimi leo jamani vile, si ndio?
Bro, hizo vitu hazisemwagwi. Sasa unamwambia, sasa tayari ni mpenzi wako afu unamwambiaje? Unamuomba?
Kwa hiyo yani fresh tu.
Mwendo ule ule. Si yuko smart, yuko vizuri.
Yeah.
I say.
Ndio kama swala aliuliza Samia Love, yani hisia za kimapenzi unazo na
Zipo.
inasemekana unazo, actually unazo na una shemeji yupo. Sasa yeye akuogopi muonekano wako labda hivi, yani msingekuwa na
Angekuwa ananiogopa asingekuwa na mimi. Na miaka naye 4.
Shem naye msiri.
Miaka 4.
Okay, sawa.
Okay.
Basi hiyo itakuwa iko vizuri tu. Kipi kilikuwa kina yes.
Na ngoja Fido, kabla hujaenda huko twende taratibu. Loveness, shemeji yetu unaye mwaka wa 4 sasa hivi kwenye mahusiano. Tuongee tu ile kisera, nani, kirafiki.
Yes.
Ulishawahi kumchiti shemeji yetu?
Sasa wazee vipi tena?
Haya mambo ya ndani kabisa.
Ndani vipi tunauliza Fido?
Leo sikutia na chiti vizuri tu.
Tunauliza.
Sasa kwa nini asichiti?
So vipi bana?
Sikutia na chiti.
Inatokea tu.
Sasa utakuvunja ndoa tena unakumbuka.
Sasa tena kwani mbona tunaulizaga hapa wanawake wewe?
Unajua kuchiti sio mpaka ufanye tendo.
Hata kwa SMS tu.
Yeah, unaweza uka
Unaweza Hivyo sio mpaka ufanye tendo.
Unaweza kumwambia mtu tunakupenda nje.
Au unaweza kuwa una flow na mtu tu, una flirt na mtu tu, una chat tu hivi, lakini
Chit chat zinaitwa.
Mimi nataka
chiti tayari.
nipate kitu kizuri hapo kwenye gazeti la usiku hapa tuunge. Nataka Loveness katika gazeti la usiku anielezee alikutana vipi na mtu wake kwa sekunde chache tu. Katika gazeti la usiku nigongee.
Na nani alimwanza mwenzie?
Nani alimwanza mwenzie? Nigongee hapo ndo kinalo gazeti la usiku.
Tuweze tu Loveness.
Yeah. Tulikutana gym.
Ndio.
Wote mna mwili nyinyi.
Hakuna alimwambia mwenzake nakupenda.
Twende.
Ili flow situation tu.
Ilikuja automatic, lakini ilichukua kama mwaka mmoja hivi.
Loveness na mgumu mgumu wewe.
Kinyama, yani mimi mgumu hatari kwa sababu
Ulikuwa unamsubiria jibu lake, yaani unamgojesha.
hakuna aliyemwambia mwenzake nakupenda au nakuhitaji.
Ndio.
Ile ilikuwa automatic. Kila mtu ana akili timamu. Unajua ukikaa na mtu au ukikaa na mwanamke, wewe kama mwanaume, kuna vitu fulani hivi unaweza kuwa unavifanya mwenzio akaona huyu kuna kitu, yes, kuna kitu fulani anakitaka.
So kweli.
Lakini kwa wakati ule mimi nilikuwa siko tayari kuwa na mtu kwa sababu mahusiano yaliyopita nyuma yalinizingua kiasi fulani hivi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Kwa una tendency ya kuingia na kutoka.
Kwa Loveness naye anaumizwa na.
Sio jambo yani.
Loveness kumbe naye watu wanakuumiza yani kwenye mahusiano.
Of course.
hapana, yani mimi niko loyal sana. Hakuna, yeye narudia tena, hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja duniani. Huyo atakuwa na tatizo.
Mbona tuunguzia nyumba Loveness?
Hakuna, atakuwa na tatizo. So mtu akinikera au akiniuzi, akifanya ushenzi wake huko, huwa anajiondoa mwenyewe, sio mimi tunaachana.
Yaani ukimfumania.
Sijawahi kumfumania na sijawahi kufumania mtu mimi. Kwa sababu hiyo hali sijawahi kuiruhusu.
Halo.
Kwa mjomba.
Sishiki simu ya mtu. Yaani simfuatilii.
Una time naye. Na siku kimkamata ndio ushamtoa kwenye mchezo. Automatic.
Anatoka mwenyewe. Mimi sikwambia eti ondoka sio yeye mwenyewe tu anajiondoa naona.
Yaani kitakachokukuta utaondoka tu.
Najua mtapigwa sasa hivi.
Sasa mimi nawaza huyo mwanamke alochiti na mume wa Love ndo ana kazi anayo.
Loveness kwa dakika moja.
Sijasema amechiti. Kazingua, lakini sijasema amechiti.
Kwa sekunde chache.
Tutarudi, tuna sekunde.
Tutarudi, okay.